Umetisha sana mdau wangu kuwa hapa, lakini utatisha zaidi iwapo utaamua kusubscribe katika chaneli yetu, lakini kisha kulike video hii. Mambo yasiwe mengi, funga mkanda tuianze safari. Zoe Renard anatafuta kuwa na kikao cha siri na Dr. Spencer, mtaalamu aliyebobea katika matatizo ya uraibu wa ngono. Anashiriki matukio yake ya miezi 6 iliyopita. Licha ya kuwa na mumewe anayempenda sana anaitwa Jason, anampa tendo la ndoa karibia kila siku, lakini Zoe bado anahisi kutokuridhika kabisa. Anakabiliana na hali hiyo kwa kutokuridhika kwake, anaamua kugeukia kutazama video za ngono mtandaoni na kutumia vibrator kujipa raha akiwa sebuleni. Zoe ambaye anamiliki kampuni ya sanaa inayoitwa Zoe and Company anapokea mwaliko kutoka kwa rafiki yake na msaidizi wake bora Brina kwenda kwenye onyesho la kazi ya sanaa za Quentin Canosa. Akiwa amevutiwa sana, Zoe anahudhuria onyesho hilo la Quentin na anavutiwa na kipaji chake. Quentin ambaye pia amevutiwa na urembo wa Zoe anacheza naye kimahaba wakati wa hafla hiyo. Wanaamua kubadilishana mawasiliano na kupanga kukutana baadaye. Baadaye Zoe anaendelea kujihusisha na mambo mengine haramu, hata kufikia kuvaa mavazi ya kuendea klabu usiku na kumdanganya mama yake kwamba anakwenda dukani. Usiku mmoja baada ya kufanya mapenzi na Jason mmewe huku akioga, Zoe anaanza kuota kuhusu kuwa karibu na Quentin. Anatembelea studio za Quentin ili kujadili mkataba wa yeye kujiunga na kampuni yake. Quentin anasaini mkataba bila kusita. Zoe anapojitayarisha kuondoka, Quentin naye anajaribu kumtongoza akiomba. Hapo awali anajishaua kupinga kwa sababu yuko katika ndoa. Zoe hatimaye anaamua kukubali baada ya kuguswa sehemu chanya ya jamaa huyo na kumruhusu jamaa kuipaua. Uraibu wa kingono wa Zoe na hatia ya kumsaliti mumewe zinaanza kuathiri kazi yake na maisha ya familia yake. Amemisi mtoto wake anaitwa Soccer Game na kwa sasa hajielewi kabisa wakati Brina anapomfahamisha kuhusu mteja wake anayemtarajia ambaye amekuwa akijaribu kuandaa kikao naye. Akiwa amedhamiria kukomesha usaliti huo, Zoe anamtembelea Quentin kwa mara nyingine tena. Huko anakutana msichana anaitwa Diamond ambaye anamfahamu jina la Zoe na anajitolea kujibu maswali yote kuhusu Quentin. Zoe anampata Quentin na anaamua kumwambia kwamba hawezi tena kuendelea na uhusiano wao kwa sababu anampenda sana mumewe. Quentin kisha anampeleka kuona baadhi ya sanaa zake za mitaani, akifichua kwamba aligeukia uchoraji kwa sababu ya kukabiliana na kifo cha baba yake ambaye alijinyonga pamoja na kutelekezwa na mama yake. Anaguswa sana na aliyompata Quentin na maneno yake yanamwacha Zoe akijihisi hatia. Licha ya hatia yake, wanaishia kubusu na kisha kufanya mapenzi kwa mara nyingine tena. Kama matokeo, Zoe anaukosa mkutano alioandaa na mteja wake, walakini anafanikiwa kumpata baadaye. Anadanganya kuhusu kumtunza binti yake mgonjwa. Mteja anakubali kupanga kikao tena upya. Licha ya hatia yake ya usaliti, Zoe anaendelea na mahusiano yake na Quentin na hata kumruhusu kumchora akiwa uchi kabla hawajafanya mapenzi. Kwa sasa Dr. Spencer anagundua Zoe kuwa na uraibu mkali wa kingono unaokumbana na unaolingana na uraibu wa dawa za kulevya. Anapendekeza kwamba Zoe amwambie mumewe Jason waanze kupatiwa ushauri wa wanandoa. Zoe anafuata ushauri wa dokta wake na kumuuliza Jason kama wanaweza kuonana na wataalam ili kushughulikia maisha yao ya kingono. Walakini Jason anakataa, hataki kuingia gharama za kulipia ushauri. Baada ya mzunguko mwingine wa kufanya mapenzi, Quentin anamsihi Zoe aachane na mume wake aweze kuwa naye. Walakini anaamua kukataa kwa sababu bado anampenda mume wake. Na hii haimzuii kwenda klabu usiku na kumtega mwanaume mwingine anaitwa Ko. Wanaenda kushiriki mapenzi bafuni, tukio ambalo Zoe anakubali kufurahia wakati anajadiliana na daktari wake Spencer. Uhusiano huu wa ziada na Ko unaendelea pale Zoe anapokuwa hayupo karibu na Quentin. Kwa hivyo uhusiano wa Zoe na mwanaye unadhoofika baada ya kukosa mchezo wake wa mwisho wa kandanda msimu huu na kufanya kukosa uaminifu. Kazini, utendaji kazi wa Zoe umeshuka sana na kusababisha wafanyakazi wake na hasa Brina kutambua na kuelezea kutoridhika kwao. Brina anamkabili Zoe na kumkosoa kwa kuwaacha wateja baadhi waweze kuondoka bila kuonekana kujali matokeo ya baadaye. Ghafla Zoe anawakuta Quentin na Diamond wakifanya mapenzi, jambo ambalo linamkasirisha. Anaamua kuondoka akiwa amechukizwa na kumwacha Quentin akiwa amechanganyikiwa. Baadaye Jason anamhoji mkewe kuhusu kuchelewa kwake kurudi nyumbani usiku na kutoonekana nyumbani. Zoe pia anajaribu kumlaumu mumewe Jason kwa kuchelewa kurudi kazini, walakini mumewe anajitetea na kufichua alipokuwa. Zoe anarudi kwa Quentin, walakini ghafla uroda wao unakatizwa na mtu akigonga mlango. Zoe anaamua kujificha na Jason anapowasili kukutana na Quentin kwa ajili ya biashara. Zoe bila kujua kwamba tayari jamaa hao wawili wanajihusisha kibiashara pamoja. Akitazama mchoro wa Quentin, ghafla Jason anagundua kwa bahati mbaya mchoro uliofunikwa ukionyesha Zoe na Quentin wakiwa katika position mbaya ya kingono. Kabla hajauona vizuri, Jason anaitwa na mwenzake. Zoe anamuuliza Quentin ikiwa alikusudia kumzuia Jason kuona mchoro huo. Akijihisi kutengwa na shughuli za familia Yake Zoe anaachwa nyuma na Jason akiwapeleka watoto wake kutazama sinema. Watoto wenyewe sasa hawataki pia kujiunga na mama yao. Zaidi ya hayo, Quentin anatuma sanamu baada ya Jason kutaja shukurani za Zoe kwa kazi yake. Kufuatia ushauri wa Dr. Spencer, Zoe anapanga kukutana na Quentin na Ko ili kukomesha usaliti huo. Ko anakasirika na kujaribu kumsukuma Zoe, walakini Quentin anaingilia kati. Ko anaamua kuondoka zake, lakini ghafla Quentin anachukua sanamu na kumpiga nalo kichwani. Quentin kisha anamsogelea Zoe kwa fujo, walakini anavunja chupa sakafuni na kumfanya ikanyage na kumkata miguu. Zoe anaamua kujificha nyuma ya picha za Quentin huku akishika kitu chenye ncha kali. Akiwa anamfuata na kabla ya Quentin kumzuru Zoe, Jason anatokea na kumpiga Quentin na kuonyesha kuwa anajua juu ya usaliti huo. Jason anaondoka na Zoe naye anafuata nyayo, huku Diamond akiingia kati na kuanza kumsaidia Quentin. Zoe anamfuata Jason na kujaribu kuzungumza naye, walakini anamwambia kwamba it is over na atawachukua watoto na kuanzia sasa yeye kwake ni kama amekufa. Akiwa amehuzunishwa sana, Zoe anaamua kutimiza dai lake hilo kwa kutembea katika njia ya gari na kugongwa. Jason anamkimbilia na kwa muda wa miezi michache baadaye Zoe anapata nafuu hospitali, huku familia yake ikiendelea kuwa na wasiwasi kumhusu. Baada ya muda kampuni yake inafungwa rasmi. Diamond anamtunza Quentin akiwa nyumbani kwake. Akiwa hospitali, Zoe anaanza kujiwa na kumbukumbu. Akiwa msichana mdogo alishambuliwa na mvulana na kumsababishia kovu katika mkono wake. Hatimaye wanaweza kurudi nyumbani na watoto wake wanafurahi kumuona. Hata hivyo, Jason bado anaumia sana na anahisi hawezi kuendelea kujifanya kuwa kila kitu kiko sawa. Zoe naye anaenda katika kikundi cha usaidizi cha waraibu wa ngono ambapo Dr. Spencer alimwalika. Huko Zoe anafunguka kuhusu tukio la kutisha la utotoni mwake ambapo aliweza kubakwa. Jason anatoka katika chumba kinachofuata ili kusikia anachotaka kusema mkewe. Anaangua kilio na kukubali tatizo lake, walakini bado anampenda Jason na anataka kutengeneza upya uhusiano wake na mmewe. Anaenda kwake na anamkumbatia, wanabusiana na kurudia kauli yao mbiu ambapo inasema upendo wetu ni wa milele, umekuwa daima na utakuwa daima. Na huo ndio mwisho wa movie yetu. Kama umeipenda usiache kuilike pamoja na kusubscribe katika chaneli yetu. Katika movie zingine kwa ajili ya kukuletea kali kama hizi, ulikuwa nami Mr. Muhtasari.